Jamani, haya tena mengine mapya yametokea mjini humu baada ya kuna watu walihamishwa kutoka Kipawa pale ili kuweza kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege, si ndio? Kama mnakumbuka vizuri, watu wa pale Kipawa wote wakafidiwa na serikali, wakahamishwa, wakapelekwa maeneo ya Pugu, sijui huko Pugu Kinyamwezi huko kuna maeneo huko, wakagaiwa na serikali na huduma zote za kijamii zikawa zimewekwa huko, ikiwepo sehemu ya kufanyia maziko. Na wakati watu wanahama pale Kipawa kuhamia huko ambako wamehamiwa, ambako walipelekwa na serikali, walihamishwa pamoja na makaburi yao, yaani na maeneo ya makaburi pia yalihamishwa, na inasemekana ni makaburi kama 1000 na yalihamishwa kupelekwa hilo eneo ambalo walikuwa wamepelekwa huko na serikali, na watu wakazika upya wapendwa wao. Sasa wamekaa hapo hivi juzi kati, kuna mama ambaye amejitokeza anasema kwamba yeye lile eneo la makaburi ni la kwake, na amekwenda mahakamani na ameshinda kesi. Mahakama imetaka afidiwe milioni 52. Hiyo ilikuwa ni tangu mwaka 2022 anasema kama sijakosea. Kwa hiyo kama hajafidiwa ile eneo ni la kwake, kama eneo ni la kwake akaamua kuuza. Kwa hiyo akawa anauza makaburi, makaburi yakawa yanafukuliwa, yani ameuza yale makaburi na makaburi yakawa yanafukuliwa na watu wakawa wanajenga nyumba. Kitendo hicho kiukweli kiliwasikitisha sana wakazi wa eneo hilo, kuona kwamba sasa mbona maeneo yao ya kuzikiwa tena yanakuwa yanajengwa nyumba. Wakawa wanajiuliza sasa tukifa hapa tutazika wapi? Tutazikwa wapi? Kwa maana hiyo, yani yule mama akawa ndio hivyo anauza, anafukua makaburi, anauza, anajenga, watu wanajenga majumba na nini. Ndio hivyo wananchi wakawa sasa wamechoka, wakaamua kupaza sauti zao kwenye vyombo vya habari. Na mimi nilifika pale na jambo lilikuwa kama hivi.
Kwa jina naitwa Steven Paulo Mbena, mkazi wa eneo la Kimani Pugu. Sisi ile eneo tunavolijua ni sehemu la limetengwa, ni sehemu la makaburi, lakini hatima yake alitokea mama mmoja hapa kudai kwamba ni kwake na kuanza kuwauzia watu, kuanza kujenga kama hivyo unavyoona, lakini kiuhalisia ni sio sehemu ya kwake, kwa sababu mimi mmoja wapo nilikuwa na eneo hilo naliona upande wa juu huko, na mimi mwenyewe nilienda kuchukua pesa benki wakati tumeanza kulipwa, na hii sehemu nilikuwa nagundua kabisa kuna mama mmoja, kuna mzee mmoja ambaye mwenye eneo hili tuliwahi kwenda naye benki, alichukua hela, lakini nilikuja kushangaa kunaambia huyu mama wa hili eneo anajiuza kama ni la kwake. Ili eneo kweli sio la kwake, ndugu mtangazaji. Serikali ya mtaa inatambua, hata mapolisi wanatambua, pamoja na hata tufanye serikali inatambua hii sehemu. Watu wengi sana wanaumia katika ile sehemu. Hatujui kiundani yake, hatuwezi tukajua sisi, lakini moja kwa moja tulikuwa tunafuatilia haya maswala, hatima yake anagonga. Hatujui mbele yake kuna nini, kama mama labda kuna mkubwa mbele yake anamkinga, hatujui. Lakini ni lazima, kama mimi mmoja wapo ningekuwa nauza hii sehemu, sasa hizi niko jela, lakini nagundua huyu mama kuna mtu, kuna kinga labda nyuma yake. Tunachokihitaji pabomolewe hizi nyumba tupate kuzikwa, kwa sababu watu wote hapa maziko ni hapa. Tutazikwa wapi sasa kama hapa patauzwa? Ni watu wengi wameuziwa, kama unavyoona nyumba zote hizo zimeuziwa, lakini serikali nyumba ya kwanza inaanza kujengwa, serikali wanajua. Hii historia mimi naifahamu vizuri.
Majina yangu naitwa Rashidi Jafari Shabani. Mimi ni mkazi wa eneo hili kwa hivi sasa, lakini ni muhanga kutoka Kipawa ambao nilipisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao tulifanyiwa valuation kule mwaka 96, tukavunjiwa nyumba zetu. 2009 sisi tukahamishwa huku kwa kuwa tumepewa viwanja na tukalipa pesa zetu tukahamia huku. Kwanza nimesimama kwa nafasi mbili. Nafasi ya kwanza kama mwananchi, lakini nafasi ya pili ni kama kiongozi, lakini haitoshi, ni mmoja wa muhanga, babangu mimi amezikwa pale kwenye makaburi ya Waislamu. Lakini serikali sisi ilituonyesha maeneo haya yote ya huduma za jamii na tuliendelea kuyasimamia na kuyalinda. Na wazee waliolipwa hapa hivi viwanja walifanyiwa valuation na serikali na wakalipwa kwa mkuu wa wilaya pesa zao na cheki zao zipo. Lakini tukaja kushangaa sisi, huyu mama akaingiza kesi mahakamani kwamba ili eneo ni lake na kusema kwamba yule mzee ambaye alifanyiwa valuation hapa amemuuzia. Tulikwenda mmoja wapo, mimi nilikuwepo shahidi mahakama kuu na mwenyekiti. Tuliendesha ile kesi na vielelezo vilitoka na ushahidi ulitoka na serikali yote ilileta vielelezo. Cha kustajabisha, mheshimiwa hakimu mahakama kuu kule, jaji aliweza kumpa ushindi huyu mama kwamba ameshinda hii kesi, ili eneo ni mali yake, alipofidia milioni 52. Tulishangaa sana. Kama serikali ndio imefanya hii kazi na imewalipa wananchi wa huku ikatuleta sisi.
Serikali ile imepeleka vielelezo vya kutosha ilivyofanya valuation na malipo yao. Lakini serikali ile ile kupitia mahakama kuu yule jaji anampa ushindi huyu mama. Kwa kweli sote tuliondoka pale vichwa vinatuuma. Ilikuwa nafikiri kama mwaka 2000 kama na 20 na kama nitakuwa sijakosea mwaka 2023 au 2022, kitu kama hicho, mahakama kuu. Lakini cha kusikitisha ni kwamba ile hukumu yake inamuonyesha mama amwambie mwanasheria wake amwandikie barua ili afanywe evaluation kwenye hili eneo, aweze kupewa malipo, aweze kuondoka. Ile hukumu yake mheshimiwa jaji alivyoitengeneza. TAA walikataa, wakasema sisi hatuwezi kulipa kwa sababu sisi tayari tulishawalipa wananchi na lile eneo tulichukua kihalali na tumetenga kwa ajili ya makaburi, na wao walikuwepo shahidi mahakamani. Umeelewa? Lakini kama haitoshi, inakuwaje huyu mama anakata vipande anaanza kuuza? Tumepaza sauti sana. Tumepaza sauti sana. Tukiwepo miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunatafutwa mpaka tunalala chini ya miti. Hawa wananchi unaowaona walikuwa wakituchangia pesa kutuletea chakula nyumbani, mimi na huyu bwana tulisimamia hili zoezi vizuri. Lakini kwa hali hiyo bado tunaendelea sisi kutaabika. Tunapata sehemu wapi ya kuzikia sisi? Ukiangalia hapa tuna maeneo, hapa ni makaburi ya Wakristo, pale ni maeneo ya Waislamu. Yote yameshauzwa. Lakini kama haitoshi, mwandishi, serikali imehamisha miili 1200 kutoka Kipawa. Chini ya usimamizi wangu mimi nasimamia. Tumezika eneo lile pale chini.
Mbona kushajengwa sasa hivi?
Pameshajengwa, nyumba zimejaa. Na tulijenga tukaweka nguzo, tukapiga fensi, tukaweka na mnara kabisa. Serikali imesimamia kupitia halmashauri. Kuna dada mmoja sasa hivi marehemu anaitwa Judith, mwanasheria wa halmashauri pamoja na Msuya. Lakini sasa hivi pale nyumba zimejaa. Lakini kama haitoshi, serikali hiyo hiyo imeleta miili 100 tukazika hapo nyuma ya nyumba ya huyu mama. Imehamisha, inawalipa kule, wanafukua, wanakuja huku watu, mimi nasimamia, wanachimba, tunazika. Lakini tunashangaa serikali hiyo hiyo inaendelea kukaa kimya, sisi tunataabika. Tumeshalalamika sana, hatupati majibu. Tuliwahi siku moja kuzungumza mimi na huyu bwana, tukasema Mheshimiwa Lukuvi ndio alikuwa waziri wa ardhi kipindi kile, ndio alisimamia hili zoezi, na yeye alituambia maneno yafuatayo, na mnukuu: msichukue viwanja hivi mpaka mpewe ofa. Tukiwa Terminal 3 pale. Kwa nini alituambia maneno hayo? Alituambia maneno hayo, alikuwa anajua patatokea nini? Migogoro. Ndio maana tuchukue ofa kwanza ndio tukabidhiwe maeneo yetu. Na kweli sisi tulishikilia ile na tukapewa. Kwa kweli tumepambana sana dada yangu mpaka hapa tunavyoongea. Ni huzuni kubwa imetawala kwetu. Moja ya siku tunaweza tukafanya jambo baya hapa. Tumevumilia, tumechoka. Eneo limeisha. Lina square mita 23,660 na hili eneo hili. Na tulifanya zoezi la kupanda miti humu, wananchi tulipanda miti humu kulilinda hili eneo. Lakini miti yote imeng'olewa. Miti yote imeng'olewa na vinakatwa vipande. Serikali ya mtaa Mgeule wanakuja hapa wanasimamia mauzo, wanauza, wanachukua pesa zile. Tunaomba tupate msaada, eneo letu libaki. Naweza nikakuonyesha kaburi ya babangu iko pale. Unaona nyumba zile pale? Maiti ya kwanza tumemzika dada yetu mmoja anaitwa Gile. Nyumba imesha, kaburi lishafukuliwa pale. Nyumba imekaa. Umeelewa? Tumezika pale. Pale pote pale wameshafukua pale, wameweka nyumba. Umeshanielewa? Kule kote chini pote pameisha. Pale kwa Waislamu pale tunapozikia sisi Waislamu eneo lile lote lote limeisha, tumebakiza kipande kidogo. Na hawa unaona ni kola ya wananchi wachache sana. Ziko kaya 1200 tulizotoka Kipawa kuja hapa. Kaya 1200 tulizotoka Kipawa. Lakini zile kaya zina familia. Kwa hiyo hauwezi ukapiga hesabu ya idadi ya 1200, ni zaidi ya. Tutakwenda kuzikwa sisi wapi? Na eneo ndio lilobakia hili, na ndani ya hili eneo beacon hizi hapa tunakuonyesha zishauzwa hizi. Vipande vishakatwa hivi hapa. Unaona? Na kuonyesha hapa hapa, zingine zile pale, zingine zile pale, zingine zile pale, zile pale nguzo. Umeona beacon hizi?
Ndani ya makaburi.
Ndani ya makaburi pameshakatwa tayari, pameshauzwa. Sawa? Sasa tutazikwa wapi sisi? Tutazikwa wapi?
Alafu naona hizi baadhi ya nyumba zina X.
Ne hizi nyumba hizi ni baada ya zoezi la kuchimba hii kaburi.
Ndani hiyo.
Unaiona hii kaburi mpya hii? Wananchi waligoma na walizuiliwa. Pisheni hapa ichukue. Wananchi walizuiliwa wasichimbe hapa. Kwa hiyo wananchi tuligoma, tukaanza na sisi vurugu hapa.
Akaja mwenyekiti, tunashukuru kwa ushirikiano wake na zoezi zikafanyika, askari wakafika hapa, ndo zikapigwa hizi X hizi nyumba. Umeelewa? Tunashukuru sana, uongozi wetu wa mtaa unatusaidia. Lakini inafikia hadi wapi? Mheshimiwa mwenyekiti ni mtu mdogo sana. Sawa? Kwa nafasi yake, watu viongozi wa juu wapo wakubwa. Huyu mama nani anaomkinga? Nani anamlinda? Naomba sana msaada sisi, jambo hili liweze kuisha, eneo letu sisi turudishiwe tupate sehemu ya kuzikia. Asante sana.
Mimi naitwa Elizabeth Nyondo, mkazi wa hapa Kimani. Nilivyofika hapa nikakaa kama mwezi mmoja, mwanangu akafariki ghafla. Tumekaa tena mwaka 2021 mume wangu kafariki, wote wamezikwa pale waliposimama wale. Lakini mimi na uchungu sana, wanasema watakuja kufukua haya makaburi. Naumia sana baba, naumia. Serikali tusaidie jamani, hatukupenda kuja huku, tulipisha uwanja wa ndege. Naomba mtusaidie jamani.
Naye pia ni mhanga mmoja wapo ambaye nilozika mtoto wangu hapa. Mimi naumia sana juu ya kaburi la mwanangu, tayari imeshajengwa nyumba, sijui hatima yake yuko wapi. Mwanangu nilikuwa nampenda. Mama, naomba unisaidie, ututetee sisi wahanga wa Kipawa. Kwa nini tunanyanyasika? Basi kama hivi turudisheni tu kule kule mlikotutoa.
Naitwa Sharifa Habibu Shindo. Mimi ni muhanga kutoka Kipawa. Leo inaniuma sana. Wanangu wawili walizikwa pale, wamekuja kufukuliwa mifupa yao ikaenda kutupwa dampo. Leo inaniuma sana. Yaani leo inaniuma sana. Sema ni serikali mpo wapi? Hiyo sasa hivi kuna nyumba. Watoto zangu wawili kutoka Kipawa. Anafukua huyu mama huyu ile mifupa ile ana kwenda kuitupa kule. Rais Samia, tunakuomba uliangalie hili, utuangalie mama wenzio tunavyohangaika.
Kwa majina naitwa Doris Oscar Cosmas, ni mkazi wa Kipawa. Changamoto dada, mimi nataka niende pale, kaburi langu moja hakuna. Msalaba umeng'olewa, umepelekwa wapi? Si umenielewa? Si tuna uchungu, nimezika watu watano huku mimi. Umenielewa? Moja lile pale, bado moja silioni, limekwenda wapi na msalaba umeenda wapi? Kama vipi jamani, mwambieni mama aturudishe tulipotoka, tumechoka. Wengine hatuna uwezo wa kwenda kuzikwa mbali. Wengine maisha yetu tunafukiwa hapa hapa. Si umenielewa? Mimi naomba tukaangalie pale, kuna alama pale kaburi la moja mimi silioni. Ndio maana nazunguka mheshimiwa. Silioni mimi kaburi la ndugu yangu, silioni kutoka huyo ndio mimi. Si umenielewa pacha wangu? Umenielewa? Moja lile pale, moja silioni. Umenielewa? Nazunguka silioni.
Mimi naitwa Saidi Rashidi Mpabuka. Changamoto yangu ni kwamba baada ya kuhamishwa kutoka eneo lile la Kipawa kuja huku, ni mimi naweza kusema labda naweza kuwa mhanga wa pili au wa kwanza. Nilizika dada yangu hapa. Baada ya kuzika dada yangu, baadaye waliofuata mke wangu amezikwa hapo, mtoto wangu amezikwa hapo. Dada alipozikwa hapakuwa na shida na tatizo, lakini mke wangu kulitokea fujo sana wakati wa kuzika. Wakazuia mpaka polisi waliingilia kati. Halafu baadaye alipozikwa mtoto wangu wa mwisho, nako kulikuwa ni shida tupu, ilikuwa ni vurugu tupu. Mimi nashindwa kuelewa kwamba tumeletwa huku na serikali, na baada ya kuletwa na serikali na kwamba nani mahuduma yetu yatakuwa huku, kwa sababu kuna makaburi yaliyohamishwa kuletwa hapa na serikali inajua kabisa, na mapolisi walikuwa wamekaa pale.
Mama anatuonea sana huyu mama huyu.
Sasa nenda kaangalie pale, hakuna hata nini hizi bikoni za hakuna mashahidi hakuna.
Wanatuonea huyu mama anatuonea. Serikali mko wapi?
Sasa tunashindwa kuelewa.
Kama ulivyowasikia wenyewe wananchi wa eneo hilo wakiwa wanalalamika baada ya kupata sintofahamu, yani walikuwa hawaelewi nini hatima yao. Eneo la watu walipolaza wapendwa wao panafukuliwa na kujengwa nyumba. Yani ni kitu cha kuogopesha, lakini ni kitu ambacho pia kilikuwa sio kizuri kiubinadamu. Kwa hiyo walikuwa wanalalamika watu wa eneo lile, na wakawa wamefika kwenye ofisi yao ya serikali ya mtaa na nini kwa ajili ya kwenda kulalamikia kwamba inakuwaje jambo hili inakuwaje. Sasa baadaye pia tukazungumza, kwa sababu kulikuwa kuna wenyekiti wawili. Kuna mwenyekiti ambaye yeye alikuwa yupo hapo tangu kabla ya uchaguzi, Alikuwa yuko hapo na hilo jambo analijua, alizungumza. Tumsikilize mwenyekiti kuhusiana na ukweli ama anachokifahamu kuhusiana na sakata hilo.
Jina naitwa Kasimu Ramadhani Mfinanga, ni mwenyekiti mstaafu wa serikali ya mtaa Kinyamwezi. Mimi nimeingia madarakani mwaka 2019 mwishoni na muhula wangu umeishia 2024 mwishoni. Ndugu mtangazaji, kama ambavyo wananchi wahanga na wenzangu walionitangulia, nafikiri maelezo yao yanaeleweka. Sasa mimi niseme kwa nafasi yangu kama mwenyekiti mstaafu naifahamuje hii changamoto. Ndugu mtangazaji, nilipoingia madarakani hii changamoto ilikuwepo, lakini kwa nafasi yangu mimi nilijaribu kupambania kwenye kila idara. Nilijaribu kwenda kwenye ofisi za mkurugenzi, nilienda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kwa barua. Lakini pia mtangazaji, mimi pia nilikuwa shahidi wa kwenda kulitolea ushahidi ili eneo la halmashauri mahakama kuu. Lakini cha kusikitisha mtangazaji, historia haya maeneo nafikiri hawa wazawa wamejaribu kueleza. Haya maeneo serikali ilitwaa kwa wazawa. Serikali iliwalipa fidia. Na bahati nzuri wale waliolipwa fidia wapo, hawajafa. Na bahati nzuri zaidi wazawa walienda kutoa ushahidi mahakamani kwamba maeneo yetu sisi ndio tuliokuwa wenye yale mashamba na sisi ndio ambao tumelipa fidia na vielelezo hivi hapa. Sasa alipojitokeza mama mmoja, yeye bila kificho ni mvamizi. Kwa hiyo alikuja na scenario kwamba yeye aliuziwa na ile familia ambayo wao walilipwa fidia, na yule aliyemuuzia alifariki mwaka kwenye miaka 87, lakini dokumenti zake za yeye kununua amenunua mwaka 90 na. Kwa hiyo marehemu alifufuka akaja akauza, baadaye akaenda tena akafa tena. Umeona, tunaomba hili swala aliingilie kati Mheshimiwa Rais kuhakikisha ili eneo, kwa sababu ile eneo sisi hatujavamia, wananchi hawajavamia, wakazi wa uwanja ndege walipisha lile eneo kule, sio kwamba hawakuwa na makazi ya kudumu. Wao waliacha lile eneo kwa sababu ya miundombinu ya uwanja wa ndege, wakahamishwa huku, hakuna mtu alionunua huku. Lakini cha kusikitisha, eneo ambalo wao wamehamishiwa tayari kuna mvamizi huyu ambao yeye anatumia kigezo cha kusema aliuziwa na marehemu, lakini marehemu tayari alishakufa, akaja akafufuka akamuuzia akafa tena. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana, lakini kwenye hili sasa tunaomba Mheshimiwa Rais, ili jambo ulisimamie wewe mwenyewe, utolee maelekezo, utume timu yako ya uchunguzi ili ije kuangalia haya yanayozungumza mimi Kasimu Ramadhani Mfinanga ni sahihi au sio sahihi. Tumekubali na kutapeli kwake afidiwe hivyo hivyo, lakini apishe ili eneo, aache watu waendelee na maziko. Nashukuru, naomba tu nimkaribishe Mheshimiwa mwenyekiti wa sasa hivi na yeye pia nani.
Lakini pia mwenyekiti mpya naye alizungumza anachokijua kuhusiana na sakata hilo tangu alipoingia madarakani.
Kwa majina yangu mimi naitwa Fahadi Mlali, mwenyekiti wa serikali wa mtaa huu wa Kinyamwezi. Hili swala kwanza kabisa ili eneo ambalo tuko hapa ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya makaburi, na kwenye ramani inaonyesha kwamba eneo hili ni la makaburi. Na pia eneo hili mwenyekiti mstaafu alishaniambia taswira ya eneo lilivyokuwa mara ya kwanza, lakini katika uongozi wangu nilivyofika hapa, wananchi wangu wa Kinyamwezi wananyanyaswa, wanafukuzwa, hawatakiwi kuzika katika eneo hili, lakini nilisimama na wao wakazika, nikatoa maelekezo kwamba eneo hili waendelee kuzika na wataendelea kuzika. Niombe uongozi wangu na viongozi wangu wa serikali wa juu waweze kutusaidia eneo hili tuweze kukabidhiwa na waweze kuzika rasmi na iwe kisheria. Hata mvamizi atakapokuja aweze kuambia mipaka yake ni ipi na eneo hili ni lipi. Lakini pia wananchi wa Kinyamwezi kwa ujumla, huyu mama hatumtaki katika eneo la Kimani. Hata sehemu nyingine ya kwenda, sisi tutabaki hapa, lakini yeye atupishe. Naomba viongozi wangu wa juu watusikie kero yetu. Asanteni. Ukiangalia hizi nyumba zote zipo katika makaburi na nyumba zingine nyingi zipo katika makaburi ya watu. Yaani watu wamejenga ndani ya makaburi, juu ya makaburi ya watu. Kwa hiyo sasa hii nyumba iliyopo hapo ipo ndani ya kaburi, inatakiwa ipigwe X iweze kuondoka. Zipo mamlaka husika zinazohusiana na kubomoa nyumba, tumetoa tu kama angalizo, maana kuweka X Ni kuonyesha ishara kwamba hiyo nyumba iko katika sehemu ambayo sio salama. Sasa mama huyu anawaaminisha wananchi hawa serikali ya mtaa iko Mgeule. Hii ni Pugu Mwakanga na eneo hili la Kinyamwezi. Sasa watu wanaouzua eneo hili hawaji serikali mtaa Kinyamwezi, wanaenda serikali nyingine ya mtaa, ndio wanaouziwa huko na watapeliwa. Niweze kusema kwamba yoyote aliyenunua katika mazingira haya eneo hili ametapeliwa na yule mama nitapeli.
Baada ya hapo tukaenda na wananchi wenyewe kwa ajili ya kwenda kuona namna ukweli halisi wa hali namna ilivyo, namna ambavyo makaburi yamefukuliwa, namna ambavyo nyumba ziko karibu kabisa na eneo la kuzikia.
Hili ni la kwanza mheshimiwa, la ndugu yangu.
Naona na msalaba mwingine huko juu
ambaye pacha wangu ambaye tumejengea baada ya matatizo kama haya ambayo yalotokea. Ndio maana tukaona bora tufanyeje, tujengee.
Ndio.
Na lingine mheshimiwa lilikuwa hapa ambaye ardhi yake inaonekana hapa. Hakuna msalaba, hakuna chochote. Sasa mheshimiwa, tunafanyaje? Kama wametuchoka watu ambao turudi nyumbani kwetu Kipawa airport, si umenielewa? Umenielewa? Mwambie mama, tushaongea na mkuu wa wilaya mpaka sasa hivi.
Hii misalaba ndio hiyo mingine ambayo
hii imeng'olewa hii.
Mama hana hofu ya Mungu hata kidogo.
Hii hana hofu ya Mungu.
Hana hofu ya Mungu hata kidogo mama. Hadi nyumba yake, hadi nyumba yake.
Kote huko kwa makaburi.
Huku kote mheshimiwa,
kote huko kote tunapataka kote hapo kwenye nyumba hii.
Yaani tunapataka kote maeneo yote tuyapate.
Hapo onyeshe sehemu ambayo makaburi yaliyohamishwa kuja kuzika. Mwenyekiti wetu wa zamani huyu hapa anaelekea.
Na mpaka mbele ya nyumba yake.
Kule mbele kwa pia kuna
ndio 100 na ngapi?
Hapa nyingine imeng'olewa ng'olewa.
Ndio 100 na ngapi? Unaona biko ni? Angalia biko ni. Unaona biko ni?
Juu kuna manani, kuna makaburi.
Tukanunua bajaji kwa ajili ya kubebea mizigo.
Chini ndio kuna makaburi hapo. Unaona chini hapo ndio kuna makaburi hapo.
Kaburi. Hizo zote kaburi.
Eh, bwana mpaka liko juu juu kabisa eh.
Kaburi kabisa, mtu hana hofu ya Mungu. Unavyoona matuta haya yote haya ni kaburi haya.
Lile pale tuta kweli.
Yote makaburi. Tunaona mengine yale pale yale. Yote makaburi.
Hapa tulizika miili 150 hapo unapoona hapa. 150 hapo.
Endeni mbele.
Sasa wewe tembea na mwenyekiti ili sisi sasa tutoke nyuma. Turudi wote nyuma sasa, turudi nyuma. Mwenyekiti sasa haya. Nyie watatu.
Twende. Twendeni.
Rudini nyie wakina mama. Rudini. Vinanga ndio mkae hapo. Haya, twendeni.
Ah, twendeni.
Humu kote nilipokea makaburi na nini miili
na mingine imebaki baki ile kule.
Imebaki ile moja moja. Yote imefukuliwa ile. Kote hapo tulizika. Njoo na huko.
Bakari. Niambie. Poa poa.
Aise, makaburi
Humu mote humu hadi hayo hapo. Hayo ndio yale 300 hayo hapo. Hayo hapo. 300. Wote tumezungusha mpaka humu tumezika. Mpaka humu tumezika sisi tumesimamia. Na mkutano tulifanyia hapa na mahakama kuu ilikuja hapa tulikuwa hapa.
Na nyumba hapa na makaburi.
Yaani huyo kabomoa. Haya. Katoa makaburi, kaweka nyumba.
Hii nyumba yenyewe imeota ndani ya makaburi.
Hii nyumba imeota ndani ya makaburi.
Kayatia moto kote.
Katia moto mwanafukua anakata vipande. Njoo hapa itosheki, njoo huku kuna 1200 hapo huku.
Anatia moto kila haiwezekani. Kweli kweli ubinadamu uko hivi kweli.
Wanachoma moto.
Unaona vigingi hivi mwandishi? Umeviona vigingi?
Hii ni miili 300. Hapa ni miili 300, kule 150, 2000 ile pale twende. 1200.
Serikali inamshika mtu mmoja kweli?
Hii hapa tumezika 300 hapa. Tumezika 350 hapa. Hapa 350, pale 1200, kule 150.
Huu moto ni mpya huu.
Juzi tu.
Huyu na nia gani?
Anachoma hivi afukue.
Atoe.
Afukue.
Amechoma afukue ili aende auze tena eneo.
Afukue akate vipande. Moto mpya huu wa juzi huu.
Kwa baada ya kuchoma anakuwa anafukua.
Anafukua anauza tena eneo.
Afukue hapa auze kiwanja. Hii ni hali nzuri.
Sasa
Wananchi wa Kipawa ambao tulikuwa nao Kipawa wanamfahamu marehemu Stega. Mpo hapa mnamfahamu marehemu Stega? Stega kaburi lake ndio lilikuwa hapa.
Iko hapa.
Wamejenga nyumba.
Stega ndio lilikuwa kaburi lake hapa.
Stega iko hapa. Hapa mtu kauza, anajenga nyumba.
Hapa. Hapa. Tumemzika hapa. Yule chombo mwenye kidole kilichokatika hapo ndio tumemzika hapa sisi. Tumemzika hapa.
sasa hivi kuna msingi wa nyumba.
Kuna msingi wa nyumba.
Umeelewa?
Nyumba kama mnavyoiona ndugu mtangazaji.
Tumemzika hapa. Umeelewa? Jenga na mnara ili eneo lote unaoliona mpaka ile nyumba unaiona. Kwenda hivi mpaka ile nyumba imo ndani tumezika 1200 chini ya usimamizi wangu hapa.
Kote kafukua.
Kafukua kote hapa.
Kote kafukua kauza.
Na tukajenga mnara pale, tukapiga nguzo, tukapiga na waya za fensi, zote katoa. Zote katoa.
Jambo ndo likawa kama hivyo, lakini sasa hilo jambo halikuishia hapo. Jambo hilo mbunge wa eneo hilo ilibidi afike pale. Na mbunge alipofika pale aliweza kuzungumza na huyo mama na kumwambia kwamba mama, hapa hili kwa mujibu wa ramani inavyoonyesha, serikali imesema ile eneo ni eneo la kuzikia. Kwa hiyo kama unataka kufidiwa mama, inabidi uende ukafuatilie tena haki yako mahakamani, urudi upya kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kwenda kufidiwa pesa zako. Lakini na yeye yule mama naye alikuwa na ya kwake ya kusema kuhusiana na hukumu yake, na yeye alikuwa anasema anashangaa inakuwaje watu wanamwingilia kwenye eneo lake wakati yeye alishinda na serikali ilisema afidiwe.
Nilikuwa na kesi mahakamani, nilishtaki manispaa, TAA pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Nimesimama nao mahakamani, ilikuwa 2020, hatimaye hukumu yangu ilitoka tarehe 20 mwezi wa 10 2022. Kwa kweli nilivyokuja hapa nikaanza kuendeleza maeneo yangu kwa sababu mahakama ilikuwa imenikabidhi. Sasa ninashangaa sana kwamba imetokea tena mwenyekiti aliyopita anaitwa Mfinanga, Kasimu Mfinanga. Alikuwepo kwenye ushahidi upande wa serikali, lakini serikali upande wa serikali wakashindwa, wakanipa ushindi mimi. Ninashangaa sana kwamba ni muhusika mkubwa wa kuja kufanya vurugu kwenye eneo langu, wakati yeye angekuwa ni shahidi mkubwa sana kwa watu wengine na kuwapa maelekezo. Nashangaa sana kwamba yeye amekuwa ni mvamizi namba moja kwenye maeneo yangu na kuleta watu wengine. Hatimaye yeye ametoka madarakani, bado anashirikiana na mwenyekiti aliyopo wa Kinyamwezi kuja bado kufanya fujo katika maeneo yangu. Wakishirikiana pamoja wanakuja kunifanyia fujo kwenye makaburi ambayo ni eneo ambayo nimeshinda mimi, la kwangu mimi, na wanakuja kufanyia vikao kwenye eneo langu mimi nililoshinda mimi. Sasa sijui ni kwa nini wamefanya vitu kama hivyo.
Haya, anachokisema mama hakuna anayepinga, hakuna anayepinga kwa sababu hukumu kweli ilikuwa ipo na inaonyesha hivyo kwamba anatakiwa kufidia.
Kwa nini nani ilikuwa nini? Kwa sababu mamlaka za mwanasheria mkuu wa serikali kwa kushirikiana na mamlaka viwanja vya ndege, simameni, mko hapo, ofisi ya mkurugenzi wapo, wamekata rufaa juu ya ile hukumu. Ila sasa sisi hatuingii kwa sababu iko mahakamani. Sisi tunaenda tu kwenye kile kipengele, ile eneo ni la makaburi. Hukumu iliyotoka haikumpa mamlaka ya kuuza, hukumu iliyotoka haikumpa mamlaka ya kuhamisha makaburi, hukumu iliyotoka haikumpa mamlaka ya kugawa watu humu ndani. Hivyo hukumu iliyompa ilimpa mamlaka ya kutafuta haki yake ya fidia, wamfidie. Sasa hakuambiwa afidie kwa kuwauzia watu nyumba. Hivyo mkurugenzi, kwa maana timu yetu, Huku wawekeni wote hawa ex, wapeeni notice waliojenga maeneo ya makaburi, tutakuja kuwatoa kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Kwa sasa tunawashauri kaeni. Kwa sasa tunawashauri wawai wapi? Mahakamani. Wakadai nini? Haki zao. Wakija kwa mkurugenzi atawapa ramani ya mipango miji. Lakini pia wale waliokuwa wanashuhudia mauziano, yule tumesema kwanza tulimsimamisha, la pili tunaenda sasa kushughulika naye ili tumshughulike naye kwa mujibu wa taratibu. Na huyu mama yetu, dada yetu, yeye aende kwa utaratibu akapate haki yake. Lakini na sisi kama serikali, serikali imeshakata rufaa. Hivyo sisi tumekuja kwamba eneo hili ni la makaburi.